Ningependa kujua tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna hizi kilomita 10 za ahadi ya Rais ambazo kwa sisi hapa tulitarajia zingeenda kwenye barabara kama ile ya Mapele ile kule ambayo imekuwa kero kwa muda mrefu sana. Hizi kilomita 10 sasa nazo ziko chini ya nani? Ziko chini ya TARURA au Tumkabe TANROADS? Tungeomba kupata mwongozo kidogo. Kuhusu TAZARA, tumepigana toka mimi nimeingia, nilipigana sana ile iliyokuwa Malawi Cargo Center. Na ulivyokuja ulivyoniuliza kinachoendelea hapa mjini au mkoani, wakati ulipotaka briefing kutoka kwa mbunge, nilikuelezea hili umuhimu wa dry port ile iliyokuwa Malawi Cargo Center kuwa dry port, lakini nafikiri labda imepitwa na wakati. Sasa hivi focus yetu iko kwenye dry port hiyo ya Inyala. Kitu kizuri, lakini sina uhakika nayo itachukua miaka mingapi, lakini ningeshauri kama project ile itachukua miaka 5 mpaka 10 ijayo, kwa sababu tayari kuna facilities ambazo hazihitaji fedha, zinahitaji tu leseni pale Malawi Cargo iliyokuwa Malawi Cargo Center, basi tungeanza kutumia pale kama dry port, ingesaidia sana mambo kadhaa. Kwanza kupunguza huo mrundikano barabarani, lakini pili ingesaidia kuongeza biashara kwa TAZARA ambayo tunasema kwamba haina biashara. Kwenye tatizo la maamuzi ambalo umeliongelea Mheshimiwa RC, hii changamoto tumefuatilia muda mrefu na endelea kuwepo. Tatizo ni kwamba hii authority, hii mamlaka ya TAZARA ni ya nchi mbili, Tanzania na Zambia. Kwa hiyo utakwenda pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaongea na wale wafanyakazi wa upande wa Tanzania kwa weledi wako wote na uzoefu wako wa siasa na uchumi na biashara na uhasibu, lakini maamuzi pale hayawezi kufanyika mpaka kuwe na maridhiano ya pande mbili, kwa sababu haijulikani maamuzi yapitishwe yakubalike Dar es Salaam au Kapiri Mposhi Zambia. Kwa hiyo swala la TAZARA kwenye masuala ya maamuzi liko sana kwenye masuala ya mwingiliano wa kwamba ile ni biashara ya watu wawili, Makala na Sugu. Kwa hiyo Makala hawezi kutoa maamuzi peke yake mpaka Sugu naye aridhie.
Nimeanza kwa kuwapongeza hawa mameneja wawili wa TANROADS na TARURA. Wanafanya kazi nzuri sana kwa jimbo langu, pamoja na changamoto ukiangalia kibajeti, ukiangalia hizi hesabu kwa kweli na kazi wanazozifanya hazilingani, kwa sababu bajeti yao hela zinazokuja ni kidogo sana. Na wa TARURA amefanya kazi kubwa mno kuweza kutupa network au mchanganuo wa barabara zote za Mbeya vijijini. Hii kwa kiasi kikubwa, kwa muda tuliokaa pale tulikuwa hatuzijui, lakini alipofika tu na katika kutembelea sehemu zingine, na mimi alinialika tukatembelea, akaona changamoto za hizi barabara. Sasa ombi langu kwake, kwa vile ndio anaanza na ni kwa mkoa mzima, ajaribu kuangalia Mbeya DC tuna kilomita 1039 ambayo ni asilimia karibu 26 ya barabara zote za mkoa. Lakini ukiangalia kibajeti, pamoja na hizo barabara kwa mwaka huu tumepewa tu bilioni 1 na milioni 600 ambazo ni asilimia 17. Na changamoto tulizonazo, barabara zetu ziko hali mbaya sana. Ombi langu kwake, pamoja na hiyo bajeti aliyoonyesha hapa, angalia kuna barabara za kimkakati. Kuna barabara ya Ilembo kwenda Mwala. Hii barabara ni muhimu sana kwa uchumi wetu hapa mkoani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Huku ndio kunakolimwa misitu sana. Huku ni Ilembo, tarafa ya Isangati. Panalimwa viazi, kuna pareto, lakini kuna misitu nafikiri tunaweza kuwa tunawalinganisha na misitu ya serikali iliyoko Kawetere, lakini barabara hakuna kabisa. Na mimi mwenyewe nimefika huko, unatembea kilomita nyingi kwa mguu, na wananchi kiuchumi wamekaa vizuri sana. Ningeiomba angeipa kipaumbele hiyo.
Lakini kuna barabara nyingine ambayo ni ya kimkakati, mwenyekiti, hata wewe mwenyewe mwaka jana ulizungumzia hapa. Hii barabara ya Mbalizi Iwindi Songwe Jojo ni barabara ya kimkakati, angeiangalia kwa jicho la kipekee. Sasa hivi haipitiki vizuri. Ningeomba hii barabara, pamoja na kwamba na sisi tutaenda huko tuipiganie, tufanye lobbying iweze kupandishwa hadhi, lakini hii barabara ni muhimu kupita kiasi. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, kwa kweli niwapongeze sana kwa hiyo barabara ya mchepuko. Lakini mimi ningependekeza badala ya kuanzia Uyole kama tulivyoongea mwaka jana, ingeanzia Itewe. Kwa sababu gani mwenyekiti? Kuna bandari kavu inakuja. Hii barabara itakuwa msaada sana wa bandari kavu, na vile vile kutokana na ushindani wa kibiashara na nchi jirani kwa bandari yetu ya Dar es Salaam. Nina imani kuwa tuna mkakati wa kujenga reli ya kutoka hapa Mbeya kwenda Kyela mpaka Malawi. Kwa hiyo hii barabara ikianzia pale itakuwa kimkakati zaidi kwa ajili ya kusaidia hii mizigo pamoja na ile inayotoka kwenye meli zetu mbili kule ziwani. Lakini vile vile mwenyekiti, sijui ni wakati gani tungekuwa tunaendelea vile vile na uboreshaji wa reli yetu ya Tazara. Sijui kama ni kikao hiki, lakini naona ni muhimu sana sana tunapoongelea swala la barabara, ni muhimu vile vile tukaongelea kuboresha reli yetu ya Tazara. Iko underutilized sana kwa kiasi kikubwa. Gharama ya uzalishaji kwa wakulima wa Mbeya inaongezeka kutokana na gharama kubwa ya kusafirisha mizigo, lakini pia gharama ya pembejeo inaongezeka sana kwa sababu tunasafirisha hizi pembejeo kwa barabara, lakini zingesafirishwa kwa Tazara ambayo ipo inahitaji maboresho tu madogo, nina imani tungepunguza mzigo mkubwa kwa wakulima wetu, na vile vile tuwe washindani na wenzetu wa nchi jirani. Kwa hiyo ningeomba sana hilo labda nalo lijaribu kuangalia. Lingine kwa ajili ya TARURA, sisi na jiji tumelizunguka jiji sisi, lakini kuna barabara zinazotoka jiji zinakuja kuchungulia vijijini. Ukifika kule vijijini, hizo barabara hazipo katika hali nzuri. Kwa hiyo ningemwomba manager aangalie ni namna gani hata kwenye udharura kuna barabara kama za Swaya kwenda Nsenga, kuna barabara ya Ihombe kuja Itende, madaraja yameshajengwa na serikali kupitia halmashauri ya jiji, lakini ukivuka kwenda vijijini hizo barabara hazipo. Nafikiri ingekuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kiuchumi sisi tunategemeana. Wenzetu wanategemea chakula kutoka vijijini na sisi tunategemea kuja kununua vitu hapa kwenye masoko. Kwa hiyo tunategemeana, naomba wangeliangalia hilo kwa uzuri zaidi, ikiwemo na barabara ya kutoka Ghana kwenda Mbeya Peak. Nafikiri mwenyekiti, ya kwangu ni hayo tu.
Amesema mimi sasa hivi nitakuwa kwenye kujibu zaidi kwa sababu niko serikalini. Ni sahihi, lakini nakumbuka kabla sijaingia serikalini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya Bunge na ndani ya kikao hiki chako cha Road Board, ili swala la barabara ya mchepuko kutoka Uyole hadi Songwe nilikuwa nikilipigia kelele sana, sote naamini ni mashahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishukuru sana serikali ya awamu ya tano ambayo ni serikali sikivu sana katika swala hili, finally imeleta majibu yenye tija kwamba sasa ofisi ya Rais TAMISEMI wamemaliza masuala yote ya upembuzi yakinifu na barabara hii sasa imechukuliwa na wakala wetu TANROADS, na mimi naomba niwashukuru sana na kuwapongeza kwa maana ya kwamba fungu Limeshatolewa la mwaka wa fedha 17/18. Kubwa la msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sisi tu sasa kuspida na kuhakikisha kwamba utekelezaji huu unaanza mara moja. Kwa hiyo ndugu zangu wa TANROADS, naomba hiyo dhamana mliopewa, hebu tuharakishieni ili utekelezaji wake uanze mara moja, pamoja na kwamba kwenye taarifa yenu mmesema mko katika mchakato wa kumtafuta contractor, kwa hiyo consultancy. Kwa hiyo ninaomba muifanye katika speedery manner. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunaelewa kwamba katika jiji la Mbeya, wote sisi hapa ni mashahidi. Hii barabara inayozungumzwa hii, yani ni kizungumkuti, na wote ndio tunayoitumia. Kwa hiyo swala la msongamano huu wa magari, kwa kweli mimi naweza nikasema pia unachafua kabisa hata taswira ya jiji la Mbeya ambalo ndio makao makuu ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ninaomba sote kwa pamoja tuimbe kwa sauti moja kipaumbele kwamba barabara hii ya mchepuko, hebu basi kwa serikali hii sikivu utekelezaji wake, ndugu yetu manager wa TANROADS, kwa sababu umeshapewa hayo meno, hebu basi yaume ili utekelezaji wake tuone kwa vitendo kwa awamu hii ya tano mara moja. Langu lilikuwa ni hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mengine yote naomba niwatakie heri katika kutekeleza azma nzima ya barabara zote za mkoa wa Mbeya na kazi nzuri ambayo inafanywa na kikao hiki chini ya uongozi wako.